Africans leo pia wameondoka, wameenda zao Misri kuwakabili National Al Ahly. National Al Ahly ambao tunawazungumzia wamecheza mechi karibu tano, wameibuka na sare ya ushindi mara moja. Pengine kwa upande wa Young Africans huko kumekaje kaje?
Ahly
Na wametumia uwanja ambao una pressure kweli kweli.
Yes, Ahly ukiangalia wao wameshinda mechi zao, lakini moja dhidi ya JS Kabylie alishinda, lakini moja dhidi ya FAR Rabat walitoka sare, ana pointi 4 na yeye. Kwa hiyo ukiangalia naye anahitaji kupata matokeo ya nguvu. Ukiangalia kwenye timu Ahly na Yanga ndo wako pale top. FAR Rabat yeye ndo anafuatilia akiwa na pointi 1, alafu JS Kabylie ambaye yeye hana kitu, yeye walau naye ana pointi 1 kwa sababu aligawana na Yanga. Kwa hiyo ukiangalia pointi moja moja ni FAR Rabat na JS Kabylie, Yanga yeye ana pointi 4. Mechi ya Yanga na Ahly ni mechi ngumu sana kwa sababu Ahly yuko nyumbani. Ahly amesajili sana kina Mahamud Trezeguet, lakini pia Imam Ashur amerejea kwenye ubora wake, Marwan Atia na wengine wengi. Ukiangalia uwezo wao ni mkubwa sana, lakini Ahly akiwa nyumbani kwake Yanga hata wangeungana wafike 30 wacheze nao hawawezi wale pale. Yaani sio kwamba eti nasema najimaliza mpira unadunda, lakini Yanga Afrika nitunzie risiti.
Nitakutunzia risiti zako.
Ahly anapokuwa nyumbani pale, hata akicheza na Barcelona hana pressure yoyote. Ahly hata acheze sijui na nani na Real Madrid akiwa nyumbani kwake hana pressure yoyote. Ahly utamfunga ni amani pale. Ahly utamfunga kwa Mkapa. Mara zote wanaogopaga sana wakiwa wanacheza ugenini, lakini wakiwa nyumbani wana full confidence, full support kutoka kwa fans wao. So Young Africans wanaenda kwenye tanuri la moto kama ambavyo wao wanasema wana tanuri lao pale Guantanamo Bay sasa, lakini wao wanaenda kwenye tanuri la moto na wanakutana na timu ambayo inahitaji zaidi matokeo.
Ndio.
Msimu jana hawajachukua ubingwa, walichukua Pyramid, wanataka warejeshe ufalme wao. Na Yanga wana wachezaji wazuri, wana Depu, wana Dube, wana Allan Okello kwa sasa, wana Max Nzengeli, wana Dube, hatari, wachezaji wazuri, lakini kwenye ligi yetu tumewaona mechi moja.
Hello. Unawazungumziaje wachezaji? Ndio.
Wanakutana na Ahly, timu ambayo of course Afrika ndio timu bora kwa sasa, inajulikana hivyo kwa muda mrefu, wamechukua huo ubingwa. Kwa Yanga watajitutumua, lakini kwenda kumfunga Ahly ni kitu kingine, na hata kama itatokea ni fluke au ni bahati mbaya tu kwa Ahly, lakini kisema kweli Ahly akiwa nyumbani ni mwingine, sio Ahly wa kawaida. Kwa Yanga wasijaminishe sana, wanapaswa kwenda kumwaga jasho kweli kweli. Kama ni wachezaji wazuri wanao, wanaweza wakawatumia wakawapa chochote, labda sare, lakini Ahly ukienda kichwa kichwa kupigwa 2-3 kawaida kabisa. Ukienda kwake mashabiki vibe lao, wachezaji wana uwezo mkubwa kuliko wa Yanga. Yaani wachezaji wa Ahly, mfano mtu kama Imam Ashur. Imam Ashur, haya fananishe na nani pale Yanga Afrika? Kaa zako umeshiba hapo kande lako hapo bila hata soda, unasema eti Imam Ashur yule utamfananisha na nani Yanga Afrika?
Young Africans waliwashawahi kukutana na Mamelodi Sundowns kipindi hicho ya moto kweli kweli.
Lakini si hawajafunga, walishinda kwani?
Game walioitoa na namna walivyocheza
Ilikuwa ni sare hapo kwa Mkapa, lakini walipoenda kule walitoka sare, walidhulumiwa, wakaenda kwa matuta.
wakadhulumiwa.
Lakini tuheshimu hizi timu Yanga tuheshimu, lakini wao wenyewe pia wanajua wanakutana na timu ya namna gani. Ahly sio timu ya kawaida, hata kama wataifunga, lakini Ahly nyumbani kwake sio mtu wa kawaida. Yaani ukikaa vibaya kupigwa 2-3 kawaida. Ndio maana nimesema Ahly nguvu zake wao wanawekeza sana nyumbani, alafu akienda nje huko ndio unaweza ukaokota either points moja ama mfunge.
Mchango wa kina Pacome, Allan Okello tumeona juzi wamekiwasha kweli kweli. Dep, mshambuliaji ambaye pengine watu walikuwa hawampi zile sifa stahiki, hawamzungumzii kama walivyomzungumzia Allan Okello, lakini anaingia dakika 20 ana assist na kufunga.
Allan Okello ni yule yule, hajabadilika. Allan Okello ni mchezaji mkubwa sana ambaye kule Uganda anaheshimika na heshima yake, amefanya vizuri Uganda Cranes, michuano ya CHAN na Vipers pale kwa MVP msimu uliopita. Kwa Allan Okello hakuna kilichobadilika zaidi ni jezi tu aliyopewa kuivaa ya rangi ile, lakini ukiangalia uwezo wake ni ule ule, amelainisha. Kazi imekuwa simple sana. Namba 10 Allan ndo anakuwa mtamu sana, piga pasi fupi fupi, lakini anafika sana kwenye lango, anawarahisishia kazi kina Pacome, washambuliaji pia. Ongezeko la Okello tena kuongezea kitu dhidi ya Ahly of course, lakini bado nitasema Ahly ni timu namba 1 kwenye hiyo mechi husika. Depu ameongezeka na uwezo mkubwa sana. Anashambulia, anapiga pasi, anafunga pia. Alihusika kwenye magoli mawili katika mechi iliyopita, tena ametokea sub.
Ndio. Ndio.
Ni mmoja wa wachezaji bora sana, tishio katika eneo la ushambuliaji. Dube amerejea, najua sasa hivi Depu atakuwa na Nategemea na naona Dube atakuwa anapata moto sasa hivi, kwa sababu ukiangalia nje kuna Depu.
Tarajie Dube kung'aa.
Sasa kama Depu yuko nje afu Dube yuko ndani, lazima aforce afunge, kwa sababu asipofunga Depu ataingizwa. Depu akiingizwa kisha click kwenye mfumo wa mwalimu, ina maana Dube ataanza kufikiriwa namna nyingine kwamba either aachwe au atolewe kwa mkopo, sababu Depu ana character zote za kuwa mshambuliaji bora. Ni kama tu vile Arsenal kuna Victor Gyökeres na kuna Gabriel Jesus. Unaona Gabriel Jesus akianza anafunga. Jana alifunga goli mbili dhidi ya International Milan. Anatoka nje anakuja kuingia mtaalamu Victor Gyökeres naye anafunga goli. Kwa nini anafunga? Kwa sababu Gabriel kafunga goli mbili. Jesus anafunga goli mbili. Wakati huo anafunga goli mbili, ina maana Arteta kwenye ubongo wake anasema ah, huyu ndo goal getter huyu. Huyu ndo natakiwa niwe naanza naye. Sasa Victor anajua anaweza anapoteza nafasi. Lakini ameingia ameenda akafunga goli kali kabisa kabisa. Kwa hiyo huo ndio ushindani wa nafasi. Kwa Dube inawezekana labda hapa katikati alikuwa anapitia changamoto nyingi, lakini Depu anaweza akaenda kupush uwezo wa Dube alafu akawa katika level ya ushindani na kila mmoja akawa anafunga magoli. Kwa hiyo Yanga amefanya kitu cha maana sana, muongeza Depu, lakini kuna Dube alafu kuna Mzize, hao wote wana uwezo wa kufunga. Naona kabisa Yanga itakuwa ya moto sana katika eneo la ushambuliaji pale, watafunga magoli mengi sana kwa sababu Dube atataka afunge, Depu atataka kufunga, Mzize pia atakuwa amepona na yeye pia atakuwa anataka kufunga.
Pengine kwa kumalizia, kichwa cha mwalimu Pedro Gonçalves pengine kitakuwa kinamuwaka moto akimfikiria Mudathir Yahya, Duke Abuya pamoja na Damaro kama
Hakimu haki wanasema big club always they should own the big players, yani lazima umiliki wachezaji wakubwa kwa sababu unakuwa na Damaro Kamara, una Duke Abuya, una Mudathir Abbas, una Lassine Koma, hao wote wanacheza.
Ndio.
Damaro anaweza akacheza na Lassine Koma, Damaro anaweza akacheza na Muda, Duke anaweza akacheza na Lassine Koma, Duke anaweza akacheza na Muda. Hiyo pair hiyo ya wachezaji wanne, kila mmoja anacheza nafasi yake, kwa sababu Damaro yeye anacheza namba 6, Duke anacheza pia namba 6, lakini Lassine anacheza namba 8 pamoja na Muda anacheza namba 8. So utaona walivyogawanyika, mmoja anaweza akaanza bench, akaanza na mfumo, Damaro akaanza. Hiyo mechi unaweza ukaona Damaro anaweza akacheza na Duke Abuya, wote wagumu kwa sababu hawatataka Ahly waweze kuflow sana kuwafikia kwa urahisi. Kwa hiyo inabidi pale double pivot Damaro pamoja na Duke Abuya watengeneze ukuta ili Dickson Job pamoja na kina Baka wasifikie kwa urahisi, kina Diarra wasio wanasarimiwa kila wakati. Lakini mara baada ya matokeo labda kuwaendea vizuri Young Africans kama itatokea, ndo hapo sasa Muda anaweza kaingizwa, kwa sababu Muda ana uwezo wa kupiga pasi fupi fupi na kufika juu. Kwa hiyo naamini kwamba hii mechi mwalimu anaweza akaenda kimbinu zaidi, Damaro, Duke Abuya, hao wote wakaanza, alafu baadaye Muda akaingia kwa ajili ya kutia nguvu, kwa sababu Damaro na Muda, Damaro na Duke, hao wote ni typical defensive midfielders ambao wana uwezo wa kukaba zaidi. Muda ni kwa ajili ya kusambaza mipira pamoja na kina Lassine Koma. So kocha ana kibarua cha kuweza sasa hivi kuwa na kuwatumia vipi wachezaji, lakini ana mtaji wa kutosha. So ni yeye mwenyewe tu ashindwe, sababu ukiangalia benchi una watu, ndani una watu, so unawatumia vipi? Kwa upande wa ligi Yanga atasumbua sana, lakini kimataifa tuone hesabu zao na Ahly itakuwa vipi.
Ligi watasumbua.
Kwenye ligi Yanga bingwa, yani mpaka sasa hivi nishasema hivi ninavyozungumza na wewe, mpaka sasa hivi ninavyozungumza kwenye ligi ya Tanzania Yanga bingwa. Nani atachukua ubingwa mbele ya Yanga?
Wapo.
Kila kitu kipo, ana wachezaji wa kila aina, benchi la ufundi limetulia, ana uongozi bora, anashinda kila mechi zake, ana pointi 19, JKT ana 20. JKT amecheza mechi nyingi, mechi 10 mtu kacheza, ana ndo ana pointi 20.
Jana kacheza.
Yanga amecheza mechi zake 7 sijui saa hizi ana pointi zake ngapi? Ana pointi zake 19. Kwa hiyo tuone kwenye ligi wako vizuri.
Wengine hao nao
Hawa wapo babu nani?
wengine wana kiporo Simba.
Simba hata wacheze viporo vyake vyote bwana. Kwenye upande wa ligi Yanga bado ni bingwa tu, kwa sababu Yanga amejidhatiti, Yanga na timu na wachezaji wao wanaelewa kazi gani wanaenda kuifanya uwanjani. Simba ameshapoteza kwa sababu Simba anajenga tena timu, ameongeza ongeza wachezaji kuona kitu gani anaweza kapush. Wananchi tayari washajipata. Kwa hiyo kwa upande wa ligi kwa msimu huu sioni Simba akienda kuchukua ubingwa mbele ya Yanga.
Nakushukuru sana.
Asante.